We mzee, usikii sasa bana, uko hivyo pande za Meru kuna mambo mazee. Naona Mike Makarina anasema ati wale watu wenye wanasemanga yeye anakulanga pesa ya walemavu ni afadhali hiyo, kwa sababu yeye akulangi pesa ya mamode, akulangi pesa ya madaktari, akulangi hata pesa ya makarao. Ile yenye anawezanga ku access inakuanga ni ya walemavu peke yake, na ikiwezekana ama hata vile amesema itakuanga hiyo ndio ile pesa atakuwa anakula. Lakini sasa hebu achana hiyo story yake, ulemavu sio important. Ile story important hapa ni ati huyu Bazenga alikuwa amekuja kujitetea. Nimecheki alikuwa amekula moto mbaya sana akiendesha gari. Alikuwa amekaa kujitetea akisema ati yeye hajasema ati Ruto akikuja Mount Kenya watu wa mbu. Yeye ile ngori yenye ako nayo na hiyo shughuli yote ya Ruto kukuja Mount Kenya ni ati yeye atataka kujibiwa maswali kadhaa. Okay, na ile swali yake tu moja yenye ako nayo ni mbona Kawira Mwangaza bana Ruto alimwachilia akapigwa na wanaume wengine. Unanipata? Noma si ati hata vile Kawira Mwangaza alitolewa. Amekuwa akisema that Kawira Mwangaza bana lazima atakazana aende kwa koti because hawakumalizana. Unanipata? Amekuwa anasema aje itakuwa shame kabisa kabisa kwake yeye Mike Makarina kusema that Ruto akikuja Mount Kenya apigwe hiyo kubuiwa wakati yenye Kindiki ni mtoto wao na Kindiki ni mtu mwenye ako pande ya Meru. Unanipata? Yeye alikuwa anasema that ile siku yenye Kindiki alichukuliwa akuja akuwe DP, hiyo ndio ile siku yenye vita iliisha katikati yake na Ruto, because anasema ati Kindiki ni brother yake. Lakini sasa akimalizia malizia bana anasema ati watu wa huko hivyo Meru bana ni lazima wakuje wangoje Ruto pamoja na Kindiki wakuje waambie ni nini wamewaletea pamoja na maendeleo na hizo vitu zote mazee. Then bado amekuwa anasema aje that ama MPs wenye inakaa ni kama wanapinga hii serikali ikikam 2027 wataenda mtaani hata wataacha. Okay, si wote, lakini wale wengi lazima mazee wataenda huko hivyo mtaani waingie ingie na wataacha serikali yenyewe ikiwa shughuli. Kwa hivyo ni watu wakuje wapende serikali yao, unanipata? Because kuna time yenye itafika bana na itakuwa watu sasa wanatoa amri jeshi vizuri vile inafaa. Yo, watu wa Meru niwaulize, si hata nyinyi mnangoja amri jeshi the same way tu vile Kindiki amesema anamngoja hapa na pale, na pia labda kama mtakuwa na maswali mkipata chance ya kuengage na yeye, kama atafanya zile inaitangwa aje zile barasa zile economic kwanza anafanyanga, anaita watu kwa town hall center. Mkiget chance kama hiyo mazee, muulize maswali yenu. Ikuwe ni aje kama mlijam juu ya Kawira Mwangaza kuenda, muulize rada ni gani, kama kuna maendeleo, kuna kitu mlichapiwa. Basically muongee na mkuu akiingia ingia pande na awapatie chance, but kama chance itapatikana kulingana na Mike Makarina anasema msikize, mchukue kitu yenye mtakuwa mmepatiwa bila makelele na bila mambo mingi, na mngoje ile time nyingine ikifika mambo ichangamke. Sini hii wiki ndio amri jeshi anafaa kuingia huko hivyo. Na cheki ni on Monday, Tuesday, hiyo date 1, si ndio? Date 1 April. Kaende sana.